Sasa nataka uchague jambo moja kati ya haya. Utoe hiyo mimba au zile video zimfikie mzee. Mimi sina cha kupoteza na kuondoka pale nyumbani siogope. Nadhani hilo unalijua.
Chike.
Niko, mimi nishamaliza. Acha niende.
Chike, hii mimba ni yako wala sio ya babako.
Unasemaje?
Ndio hivyo. Kwa hiyo kama unataka nitoe, jua natoa damu yako.
Da, ona sasa hata Bresta amenichoka. Kaamua kunifukuza kwake. Mambo kwangu yanazidi kuwa magumu. Na hii afya yangu nitafanyaje mimi?
Dai, dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha. Hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha. Hali ni tete mwanao napata karaha. Hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa. Hapo mwanzo.
Baby. Vipi tena? Mbona upo katika hali hiyo?
Kwani nimekuwaje?
Umeelewa ujue?
Wewe umechanganyikiwa. Nani kalea?
Yaani wewe umetoka hapa, umeamua kwenda baa kulewa. Hivi unajitambua kweli wewe?
Hey, tena kaa kimya. Wewe ndio mchafu kuliko wachafu wote. Sasa umehamia mpaka kwa watoto wa shule.
Siongei kwa ubaya, ila sina imani na mke wako. Hapana. Yaani mwanamke ni sawa sawa na rafiki, sio sawa na ndugu.
Mama, umechukua milioni 20, umeiba.
It's too much, Stanford. I cannot take it anymore.
Wewe mbona mbaguzi sana wewe, una roho mbaya sana kwa ndugu zako kwa nini?
Mimi
Ndio.
Mkwe. Nataka Stanford anipe talaka yangu.
Kama wewe haupo ataolewa na mwanamume mwingine. Kwa hiyo wewe uko radhi kweli?
Nini hiki mama? Nini hiki?
Mimi na Jumanne tumepanga kuoana.
Bibi harusi tunaye na tunatamba naye. Baby.
Betty!
Enjoy. Lakini ka enjoy na pesa za mume wako, sio kwa pesa yako.
Mama yako ndo ndugu yako, na mke wako ndo ndugu yako.
Yes. Download application ya Azam Max, lipia shilingi 2000 upate uhondo huu kwa wiki nzima. Yeah.
Naira, kuna mtu nimempatia namba yako. Atakuja hapo karibu na nyumbani. Kisha atakuleta sehemu tutakayofanyia mazungumzo.
Sawa.
Ila hakikisha humwambii mtu kama unakuja kukutana na mimi.
Haina shida, sitafanya hivyo.
Kwa hali hii, na ndio maana mpaka Mungu hawezi kutubariki tupate mtoto ili tujenge familia.
Mi mwenzangu mtoto ni naye na natamba naye. Bye.
Umesemaje wewe?
Kwani umesikiaje?
Hebu rudia tena. Ni kama sijakusikia vizuri hivi.
Achana na mimi.
Mkuu, huyu mzee anataka nikaonane naye. Tena sehemu ambayo bado hata sijapafahamu.
Lengo la kuonana kwenu ni lipi?
Anaonekana ananitaka kimapenzi. Maana amekuwa akionyesha hivyo mara kwa mara. Hata leo ameniachia pesa.
Sawa, unaweza ukaenda, lakini umakini ni lazima. Hauwezi jua. Hakikisha unawasha location yako kila hatua utakayokuwepo.
Sawa mkuu.
Sisi tutakuwa tunafuatilia signal location yako ulipo, ili hata kama kitatokea chochote tutajua pointi ya kuanzia.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Ina maana ile siku nilikuwa nakunywa ile juisi nilikuwa namuua mtoto wangu. Kwenye hili inabidi nimshukuru Naira. Ina maana na mimi naenda kupata mtoto, lakini bado kuna kikwazo kwa mzee. Sijui itakuwaje kwenye hili.
Natumai utakuwa uko tayari.
Ndiyo.
Vizuri. Sipo mbali sana na hapo kwenu. Ukitoka ukisogea kidogo, kwa mbele utaona gari imepaki na washa Azadi.
Okay, nakuja sasa hivi.
Hivi Yale maneno ambayo ulikuwa unaongea muda ule, unaweza kuyarudia tena?
Mimi niliongea nini?
Umesahau?
Sasa ndiyo nikumbushe.
Ulisema una mtoto. Yuko wapi huyo mtoto? Nauliza ana nani?
Mimi nafikiri zilikuwa ni pombe tu. Tuachane na hayo mambo. Osha nikajimwagie maji kidogo nipate nguvu.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Namba yake haipatikani.
Mimi wala hakuniaga.
Huyo tayari ameshaanza kulijua jiji. Atakuwa amepata kibwana ndio kimemchelewesha huko.
Hivyo hichi hujai kuwazaga kitu cha maana hata siku moja. Kwani haiwezekani hata mtu anaweza akapata matatizo?
Sasa matatizo gani wakati mtu anakula raha zake huko? Alafu sisi tuanze kuhangaika na pressure. Eh?
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Afadhali baba umerudi.
Kuna nini kimetokea?
Naila yupo hapa nyumbani. Na simu yake pia haipatikani.
Ameaga na kwenda wapi?
Hakuna mtu yote aliyemwaga.
Mzee wala usiumize akili yako. Naila katoka hapa kapendeza, atakuwa ameenda kwa mwanaume.
Sasa nyinyi mnanichanganya.
Baba, ukweli ni kwamba hakuna mtu yote anayejua ameenda wapi. Huyu anaongea kitu ambacho hana uhakika nacho.
Hebu kuweni watulivu. Mpaka kesho asubuhi tutajua kitu gani cha kufanya.
Atarudi tu yule. Hana pa kwenda hapa mjini.
Hiki ulichokifanya utakuwa na shida milele katika maisha yako. Alafu naomba nisamehe, mwanangu, nisamehe kwa sababu mimi ndio nilio mtoa kafara na.
Ninatamani ungeyajua ninayopitia, huenda maisha yangejirudia. Nafasi ya mwisho ungeisikia. Kusilizini nilalapo unanitokea, napambana bila kuchoka, mateso nastahili kuyavuka. Makosa yangu si ya kusameka, kivuli chako bado kinanisuta.